Ni tukio la kusikitisha, lakini ambalo bado mtu unaweza ukajiuliza maswali mengi, imekuwaje mpaka vijana hawa wakafikwa na umauti? Na taarifa za awali, yani taarifa za mwanzoni kabisa, kwa mujibu wa mama mzazi alizozipata na watu wa karibu, ni kwamba hawa vijana wamepewa sumu. Ukiuliza kisa hasa na sababu ya kupewa sumu ni nini, huwezi kupata majibu kwa haraka, lakini ni tukio ambalo limetokea maeneo ya Kiwalani ambako hawa vijana ndo wanapoishi, na vijana hao inasemekana kwamba walikuwa na tabia wakilala wanaona kama vile wanakabwa. Kwa hiyo katika harakati za kuhangaika kutaka kupata unafuu, wanadai kuna rafiki yao ambao mpaka sasa hivi hajajulikana ni rafiki yao yupi, akawaelekeza akamwambia kwamba kuna mama maeneo ya Buza Mnarani anasoma dua, kwa hiyo mwende huko akawasomea dua ili muweze kulala vizuri. Na kwa sababu ni tatizo ambalo linawasumbua hawa watoto walikwenda. Sasa walivyokwenda huko ndio umauti ukawakuta. Sasa haijajulikana huyo mama amewapa kitu gani, kimetokea nini mpaka hawa vijana wakapoteza maisha. Lakini wakati wanakwenda ni kama machale aliwacheza, au labda niseme ni vijana ambao wanajielewa au wanaofahamu sana, au yani hivyo walifikiria mbali. Wakati wanakwenda, kwa sababu ni eneo ambalo hawalijui na huyo mama hawamjui, kwa hiyo walivyofika, kwa sababu walienda kwa kuelekezwa. Kwa hiyo walivyofika, na uzuri ni kwamba waliaga nyumbani, walimwambia mpaka mama kwamba mama, sisi tunaenda kwenye dua kwa sababu ya hilo tatizo lao la kukabwa, na kwa vile mama yao analijua, akamwambia sawa. Lakini pia wakamwambia na kaka yao ambao akitoka huyo kaka yao ndo wanazaliwa wao wawili. Sasa walimtumia kaka yao location. Siku hizi kwenye simu hizi za smart kuna mambo ya kutumiana location. Kwa hiyo wakatuma location. Baada ya kufika tena, Doto ndo alotuma, akamtumia kakake location na namba ya simu ya huyo mama. Yani sijui aliona nini, kama walijua yani kwamba kuna kitu kitawatokea kibaya. Kwa hiyo walivyotuma hizo information kwa kaka yao, baadaye ndo akawapigia, akatuma message kwamba kaka, sisi tunaenda kwenye dua Buza Mnarani, namba ya huyo mama ambaye tunaenda kwa ajili ya kutusomea dua ni hiyo na eneo ni hili. Wakatuma hiyo location. Sasa msikilize kaka mtu nimezungumza naye, kaka yao, ambapo anaelezea jinsi taarifa zilivyomfikia na ndugu zake walivyomuaga kuhusiana na kwenda huko kwenye dua.
Mimi alinitumia location ya WhatsApp sehemu alipo na namba za simu za huyo mtu ambao ameenda.
Mdogo wako.
Baada ya hapo akaniandikia chini kwamba sisi tunaenda kwenye dua, namba za huyo mama ni hizo. Sikuweza kuelewa, nikampigia simu mama. Baada ya kumpigia simu mama akaniambia wadogo zako wameenda kwenye dua. Lakini baada ya kama dakika 10-15 mbele akanipigia simu Doto. Akaniambia kaka, sisi hatupo vizuri, naomba njoo utufate. Mimi kwangu Chanika. Nikatoka Chanika na wahi sasa kuwafuata wao, kufuatilia na ile GPS. Katika kufuatilia na ile GPS nikafika mpaka Buza Mnarani. Kufika pale Buza Mnarani nikawa nampigia Arifa simu ambaye ndio Doto, apokee simu. Nikaamini kwamba Kulwa ndo ambaye atakuwa hali yake sio nzuri. Baada ya kuwa napokea simu nikampigia simu nani yule mama, kwa sababu namba za yule mama pia alikuwa ameshanitumia, yani kama alijiongeza.
Da.
Baada ya kumpigia yule mama mara kadhaa akawa apokee simu pia na yeye. Baada ya kumpigia tena akaja akapokea simu, akanielekeza walipo. Kufika pale sehemu ya tukio akasema kuna kijana namtuma aje anichukue. Kufika kijana namtuma aje anichukue, kufika pale anakuja kunichukua ni rafiki yao na wale wadogo zangu.
Wawili.
Nilishindwa kuelewa kwa nini yule amekuja pale, lakini baada ya kufika pale kuona yale mazingira na yule mtoto ndo akaniambia kwamba mimi walikuwa wamenipigia simu nije kuwasaidia. Yaani kama walikuwa wanatapatapa. Muda huo yule Doto ambaye alinipigia simu hayuko katika hali nzuri. Yaani fahamu hana kabisa. Ila yule Kulwa alikuwa anatapatapa, anatoa mapovu pamoja na kutematema mate, anatoa ulimi hivyo. Lakini yule mama bado amemshika kichwa anamsomea dua Doto. Mimi nikakaa pembeni kwa sababu nilikuwa ni katika sitofahamu, nimefika pale ikabidi sana nitulie niangalie mazingira nini kinachoendelea. Baada ya pale mimi nikapigiwa simu na baba. Nikatoka nje naongea na simu, narudi ndani namkuta sasa yule mama anaanza kuhangaika, anamshikashika kwenye mwili wake.
Anamshika nani? Sakura Doto?
Anamshika Doto kwenye ule mwili wake kwa sababu Doto nilikuta kwamba anafahamu. Anamshika Doto kwenye mwili wake. Baada ya hapo kilichotokea mimi nikamuuliza kwa nini unamshika hivyo? Anasema joto lake alirudi. Kwa nini joto alirudi? Na mimi nikamshika mikono, naona mikono inakuwa baridi afu kucha zinakuwa nyeusi. Nikamwambia huyu tumpeleke hospitali.
Hospitali.
Tukamchukua pale, tukasaidiana kumbeba, tukampeleka mpaka kwenye bajaji.
Ila yule Kulwa alikuwa anatembea mwenyewe, ana move japo kwa shida, lakini alikuwa ana move mwenyewe.
Anatembea.
Kufika kule wakampima mapigo ya moyo. Wakaona kama hayaendi, lakini mimi wakawa wananificha ficha. Wakatupa transfer twende Temeke. Hospitali ya Arafa.
Yule mama ukimuuliza hawa wamepatwa na nini hasa amekwambiaje?
Sasa mimi muda ule nilikuwa na focus sana na wadogo zangu. Sikuweza kumuuliza swali kama hilo kwamba hawa wamepatwa na nini, lakini kwa mazingira pale niliwakuta kama kuna kitu walifanyaje, walikunywa.
Na nini?
Tukafika mpaka Temeke, kufika Temeke tukapokelewa pale emergency, tukapokelewa vizuri tu. Baada ya kufika pale wamemkagua kagua, wakawa wanamwekea. Sasa wakawa wanamjali yule ambaye amekuja anatembea kuliko yule aliyelala. Sasa hata yule Kulwa mwenyewe akawa ananiambia, sasa kwa nini mnanijali mimi mnashindwa kumjali huyu na huyu ndo hali yake ndio sio nzuri. Lakini akaja akatuambia kwamba yule naye ameshafariki. Muda huo naye babangu naye alikuwa ashafika pale Temeke. Kujua yule kama yule ameshafariki, inabidi yule mama wa muarrest wamweke katika chini ya ulinzi wale Suma JKT pale. Ikapigwa simu polisi, ikaja defender kaja ikawachukua, ikamchukua yule mama. Sasa yule mgonjwa aliyebaki ikawa inatakiwa PF3. Tukatoka tukaenda Chang'ombe tukachukua PF3, tunarudi naye hali yake sasa ikawa sio nzuri, japo alikuwa anaweza kusimama na kuongea, japo sio maneno ya kueleweka, lakini alikuwa na uwezo wa kusimama na kumove mwenyewe. Pia akawa anadai kwenda haja. Akainuka, nikamchukua nikamweka kwenye baskeli kumpeleka haja. Pale kwenye haja anaenda chooni, kuna kile kipande wheelchair ipiti. Kwa hiyo ilibidi asimame mwenyewe, kasimama akaja akamove mwenyewe mpaka chooni, akajisaidia, akajisafisha yeye mwenyewe na mlango alifunga. Alivyotoka nikamvalisha shuka, tukarudi akachagua kitanda cha kulala yeye mwenyewe. Sasa nataka kulala kitanda hichi. Alivyochagua kile kitanda ili analala tu, anasema kifua kinabana. Kifua kinabana, kifua kinabana. Mwisho wa siku tukaanza kusoma dua mimi na baba. Lakini wale madaktari wakatufukuza. Walipotufukuza sisi sasa tunaambiwa na yule Kulwa naye amefariki. Kwa hiyo in short story ipo kama hivyo.
Yule mama sasa akachukuliwa, hata hukuwahi kuongea naye?
Yule mama sasa mimi sikuweza kuongea naye, lakini wale watu waliotuzunguka pale ndio walikuwa waliweza kuongea naye na kumuuliza.
Kumuuliza kwamba vipi?
Lakini yeye mwenyewe sasa akawa anaongea tu ovyo, bwana mimi nimewapa, kuna kitu nimewapa hivi hivi hivi. Lakini sasa polisi ndio walisema kwamba wao ndio watamchukua maelezo zaidi.
Vizuri. Da. Na Kulwa hukuwahi yaani kumuuliza imekuwaje nini?
Sikuongea naye lakini kwa sababu tunapenda kutaniana, kwa anaonyesha ishara tu, ananikonyeza konyeza nini, ananichekea na tabasamu hivyo. Lakini hakuweza kuongea chochote na mimi kusema labda tumekaa tumezungumza, hapana. Kulingana na ile situation jinsi ilivyokuwepo.
Na nilimuuliza kaka mtu nini hasa ambacho kilikuwa kimewapelekea mpaka wakasomewe dua. Japo najua mara kwanza nimeshakwambia, lakini msikilize kaka hapo wakati nazungumza naye nilivyomuuliza.
Na walikuwa na shida gani haswa ambayo imewapelekea mpaka waende kwenye dua?
Kisa cha kufanya mpaka wakuwa wanatafuta dua, kupo wakilala usiku wanaota wanakabwa kabwa. Huyu anaota anakabwa, akiamka na alama shingoni hivi hivi. Hata mwenyewe huwa mara chache huwa ananitokea hali kama hiyo. Mpaka kafika stage sasa tunataniana. Usiku ikifika mida kama hii, mimi nipo nyumbani na mke wangu ananitumia message, kaba huyo, kaba huyo. Yaani tunataniana kwa sababu ile hali imekuwa inatokea mara kwa mara.
Kawaida.
Lakini kuna rafiki yao ndo ambaye aliwaelekeza kwa huyo mtu. Lakini mimi sijajua rafiki yao ni nani. Yaani kama nilipata fumbo, sikuweza kuwauliza na wanaga kawaida kunificha kitu.
Du, na rafiki yao ulomkuta hapo yeye anasema tu walimpigia aende tu kama kuwasaidia.
Anasema alipigiwa, yeye mwenyewe alipigiwa kama nilivyopigiwa simu mimi.
Lakini yeye hamjui huyo mama.
Anasema hamjui, ndo maana yake ya kwanza, kwa sababu anasema hata mimi mwenyewe nilipofika hapa, huyu mama alituma mtu aje kunifuata.
Kwa hiyo huyo mama yeye ni mlivyokuta mazingira yake ni mganga au ni mama aina gani?
Yaani mimi nilikuta mazingira ya nyumbani tu kama nyumba nyingine. Ila kuna movement za watu, kuna wadada na wameingia wametoka hivyo. Lakini hamna mazingira kusema labda kuna kiishara ya kuonyesha kwamba huyu ni mganga, hapana. Nilikuta tu chupa za maji ambazo mkunywa ndugu zangu na chupa ya juice ya embe hivi. Maziko tunategemea kuzika kesho.
Hapa hapa.
Hapana, tunasafirisha kijijini kwetu, tunaenda Msanga.
Msanga. Ah, see, pole. Sio maana sio masiara.
Sana bwana, pole sana. Pole sana iliyotokea.
Asante.
Wewe ndo kakao marehemu.
Asante.
Ndio yeye.
Nimeshukuru kufika hapa. Mimi ni jirani, nakaa tu hapo. Ukitoka kwangu hapo nyumba moja, mbili, tatu ya nne hapo. Kulea mapacha.
Yaani washakuwa wakubwa.
Kulea mapacha mpaka wamalize shule mpaka chuo.
Ndio hivyo. Wapo degree. Walikuwa degree na wamemaliza mitihani Ijumaa.
Walikuwa wanachukua degree sasa. Na wote walikuwa wanasema tee.
Hapana, mmoja alikuwa anasoma TA, mwingine alikuwa anasoma CBE.
Walivyoanza kujisikia vibaya ndo akakutumia location au
Alipoanza kujisikia vibaya ndo akanipigia simu. Yaani kama tu hisia tu ilimpata akanitumia location. Na uaga aendi.
alikupigia kwanza mkaongea, alituma tu location kwanza?
Hapana, alituma tu location. Baadaye ndo akanipigia.
Hakupiga. Akakwambiaje?
Akaniambia kaka, njoo tufuate huku sisi hatuko vizuri. Basi baada hapo akanikolomea, nikamwambia kwani kuna nini? Akanikolomea, njoo tufuate.
Basi nikaona nilivyoona hivyo nikaona kwamba yuko okay, hawezi kunikolomea mimi. Nikakata simu nikaanza process za kuwafuatilia sehemu walipo.
Lakini pia nilizungumza na mama mzazi, mama wa hao vijana, kutaka kujua pia yeye wakati taarifa za msiba, kwa sababu msiba mkubwa, watoto wake mapacha alafu wanakufa wote siku moja. Yani ni kwa hiyo nikataka kujua mama yeye taarifa zilimfikia wapi, yani akiwa wapi, akiwa katika mazingira gani.
Nilikuwa nje. Mara nikaona shemeji yangu anakuja. Lakini ujejero kuja nao sio wa kawaida. Kwa sababu hata akitokea kule ukikuona tu anaanza kutabasamu unacheka. Lakini alipofika mimi sikuelewa. Namuuliza mbona hivyo shemeji? Kaingia ndani. Na mimi nilikuwa nakuna nazi nikanyanyuka nikaingia ndani. Nilipofika ndani pale namuuliza vipi, namuona analia anagagaa kwenye kiti. Niambie nini? Hajaniambia. Nini hajaniambia? Hakuna kitu. Sasa mbona unalia kama hakuna kitu? Mbona unalia? Hajaniambia. Kakaa akatoka nje akamwita mwanangu mdogo, mdogo wao wawili, mdogo wao. Akamwita, akaanza kumpakata hapo nje, akaongea sijui ameongea nini. Mimi naendelea kumfuata, niambie shemeji hakuna kitu, ila akina Arifu wana matatizo tu, wameenda hospitali, mmoja hajisikii vizuri. Sasa mwambia mbona unalia, mbona hiyo haijatokea hata siku moja kuja hivyo? Hata kama anaumwa, mbona uniambii? Katoka kashika fagio akafagia nje. Sasa na mimi tena nikaanza kupata shaka. Nikajua hawa imekuwaje, wanangu wameenda kwenye dua, wamesema wanaenda kwenye dua. Mbona huyu mtu analia? Niambie basi. Hakuniambia. Lakini kwa sababu mimi binadamu nishaanza kufikiria vibaya tena. Nikaanza kuwaza, naanza jamani, hapa sio kawaida watu. Nikaanza kulia nashangaa. Mpangaji wangu akaniambia usilie dada, mama usilie, kwa sababu hujui kitu gani kinaendelea. Nikasema hapana, hapa sio kawaida. Hata kama mgonjwa kwa hospitali haiwezekani mtu awe afikie kulia, hapa kuna tatizo. Basi mimi nikawa nalia tena. Maana naona watu wanakuja kuja, naona si huku taarifa wamepata sijui. Mimi nikawa nalia mimi sasa ndani, naona watu wanakuja kuja. Baadaye ndo nikamsikia anaongea na simu, vile alivyoongea na simu ndo nikapata uhakika kama nimesikia mmoja amefariki. Kajua amefariki. Nani sasa simjui nani kati ya hao.
Mama anasema akiwa katika harakati za kujiuliza huku na huku kwamba kitu gani kimetokea, kitu gani kimetokea na nani ambaye amepoteza maisha. Kwa hiyo baadaye ndo akaja kupata taarifa kwamba ni watoto wake wote ndo wamefariki.
Baadaye nakuja naambia majamaa zangu, majirani walokuja, naambia nani Matilo unanificha? Akanambia hapana. Unanificha uniambie ukweli. Kwa nini lakini uniambie? Ndo akaniambia Arifu alofariki. Nikawa najua nini Arifu. Je, Arifa ikoje? Arifa yuko hospitali bado. Arifa yuko hospitali. Nimekaa naanza kulia muda. Ushapita muda kidogo ndo akarudi sasa kaka waliokuwa nao. Ndo ananiambia mama, Arifu na Arifa wote wamefariki. Sasa mimi sikuwa na jinsi tena. Basi nikaanza kulia tena basi. Lakini hawakunipa ule mkasa imekuwa kwa vipi, lakini wameniambia tu wote wamefariki.
Kwa hiyo hujaambiwa nini kiliwapata?
Baadaye nimesikia wamekula sumu. Lakini wamekula sumu. Ndio hivyo nasikia wamepewa sumu, lakini walivyoanza mimi sijui. Mimi najua wameenda kwenye dua tu.
Walikuwa wanaumwa, walikuwa wanaenda kwenye dua, walikuwa tu wanapenda kusoma dua.
Wakilala usiku huwa wana mtu akianza kusinzia tu kidogo anakabwa. Anayemkaba hamuoni. Kama sio Arifu, sana sana Arifu ndio alikuwa anakabwa sana kuliko Arifu. Sasa wao tena baada ya hivyo kuna mtu anasema amemwambia kuna yeye alikuwa na matatizo, kuna mtu amemsaidia huko huko sikatokea chuo. Mimi simjui yeye mwenyewe tena unajua. Akaniambia basi na sisi tunakwenda kwa sababu tushamaliza mitihani. Leo ndo tuna nafasi. Kwa hiyo ni tunaenda wote kwa sababu wote huwa wanakabwa, ila zaidi zaidi Arifu. Ndio alivyotoka, mimi wanatoka wanaondoka.
Wamefika huko ndo wananipigia simu, mama, si tushafika. Nikasema haya, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Basi sikujua tena kingine zaidi ya hapo.
Huyo alienda kuwasomea dua unamfahamu?
Mimi simfahamu.
Wenyewe walielekezwa tu na mtu.
Walielekezwa siku ya kwanza walienda, lakini wakawa wanasema bado tuna mitihani. Tukishamaliza mitihani tutaenda. Walipomaliza mitihani wote, kila mmoja alipomaliza wote wakawa hawana mitihani. Jumamosi jana ndo akasema tunaenda. Wamezaliwa mwaka 2000.
Pole mama.
Haya, asante, nashukuru.
Ni hali kiukweli ya kusikitisha ambayo nimeikuta hapo, japo mimi nilienda usiku nikakuta kama unavyojua familia zetu au jamii yetu ya Kitanzania au niseme ya Kiafrika kwamba nilienda nikakuta kwamba watu wameshalala matanga na nini. Nilienda kidogo kwa kuchelewa kwa sababu taarifa pia zilinifikia, nilikuwa niko kwenye kazi nyingine, kwa hiyo mpaka nafika pale ikawa ni usiku. Lakini kiukweli nimekuta ni hali ya huzuni, yani watu waliokuwa pale wote wanahuzunika, kwa sababu kikubwa zaidi kinachoumiza kwanza ni vijana wadogo kama hivyo, walikuwa wako chuo wanapambania elimu yao, tayari walikuwa wameshafika degree kwa mujibu wa kaka yao. Kama hivyo mama ni watoto wake wawili mapacha ambao amewazaa kwa siku moja, amewalea, na kama mnavyojua ulezi wa mapacha mpaka hapo alipofikia amewasomesha mpaka kufikia hatua hiyo, wako chuoni, alafu wanakuja kufa yani kwa pamoja. Na siku ya pili yake ametoka majeneza mawili kwa pamoja, ni Kurwa na Doto, wote wanakwenda kuzikwa. Kiukweli ni huzuni na ndo huzuni, na ni msiba ambao umepata watu wengi, lakini nafikiri kwa sababu umegusa watu wengi, na ndio maana watu wengi walijitokeza kwenda kwenye huo msiba kutokana na jinsi tukio lenyewe lilivyo. Kwa hiyo kiukweli mpaka dakika hii mimi nawaletea hii taarifa hapa, haijajulikana moja kwa moja yani ilikuwaje, nini kimepelekea wapewe sumu, tatizo yani utawaza huyu mama hiyo sumu aliipata, kwa sababu ninavyoona kama huyu mama alikuwa taarifa hana, japo tayari anashikiliwa na jeshi la polisi na taarifa yake bado haijatoka. Yani najaribu kuwaza huyo mama hiyo sumu aliipata wapi? Aliekewa katika hivyo vifaa vyake vya kuombea dua au ilikuwa vipi, ama ilikuwaje? Yani najaribu kujiuliza vitu vingi, lakini nakuwa nakosa majibu. Ila mwisho wa siku ndo hivyo, watoto wamefariki katika mazingira hayo, haijajulikana. Labda bado tusubirie tuone ripoti ya polisi itasemaje, labda huyo mama atakuwa ameongea vipi kuhusiana na vitu ambavyo amewapa hao watoto ambavyo walikunywa na kupelekea umauti wao. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu.